Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote ulipo, bado ni Mlimani Leo asubuhi, na sasa ni wakati wa Jahara sehemu ya pili, sehemu ambayo tunakutana kwa minajili ya kuchambua mambo ya michezo na burudani, ambapo hapa kwa siku ya leo tutachambua kuhusiana na kurudi kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pamoja na kuangazia kupanda kwa viwango vya ligi hiyo kutoka nafasi ya 6 hadi nafasi ya 4. Ninayekualika katika jahazi la siku ya leo ni mimi Kasim Gahu, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mchambuzi mwenye hadhi ya nyota 5, Andrea Masawe. E bwana Andrea, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Naam, nashukuru sana.
E bwana, kwanza umefurahi?
Na furaha kubwa sana kwa sababu unapokuja kuongelea masuala ya kimichezo lazima uwe na furaha ndani yako, maana michezo inahusanisha vitu vingi sana ikiwemo furaha.
Naam. Ndio. Kwa maana tuna sababu ya kufurahi kwa jambo lolote.
Yes.
Na tukiangazia sasa kwenye mada ya leo ambayo tunazungumzia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imekuwa na msisimko wa tofauti na kipindi cha nyuma, ambapo hapa tunazungumzia kwamba ligi kuu ya NBC imepanda katika viwango vya CAF kutoka nafasi ya 6 kuja hadi nafasi ya 4.
Ndio.
Hii tunazungumziaje kwanza kwa upande wako?
Yes, ni jambo jema sana na ni jambo kubwa la kujivunia sisi kama Watanzania, ni jambo la kujivunia na moja kati ya vitu ambavyo tunaviona sasa vinaanza kuleta matokeo mazuri ni kufanya vizuri kwa vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia misimu miwili ya mwisho hapa, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimefanywa na Simba na Yanga vimepelekea sisi kupata pointi nyingi na zimetufikisha hapa tulipofika hivi sasa. Ukiangalia msimu wa 2022 2023 Young Africans kwenye kombe la shirikisho alifika fainali, lakini pia kwa upande wa Simba alifika robo fainali kwenye ligi ya mabingwa. Tukiangalia pia wao tuliowazidi Tunisia ambao walikuwa juu yetu, klabu yao moja tu ndio ilikuwa inafanya vizuri kwenye michuano, ndio imefanya vizuri kwenye misimu miwili hii ya hivi karibuni. Kuna Esperance de Tunisia ambaye anafanya vizuri sana kwenye klabu bingwa, amefika fainali, klabu bingwa amefika nusu fainali kwenye misimu miwili iliyopita. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho timu pekee ambayo imetokea Tunisia na inafanya vizuri zaidi ni US Monastir aliyekuwa group moja na Young Africans msimu ule.
Na Yanga. Ndio.
Yeye pia alifuzu hatua ya robo finali kwa msimu ule, lakini hakufanya vizuri sana baada ya kufuzu pale. Kwa hiyo Young Africans ameonekana kwa kiasi kikubwa anafanya vizuri, kafanya vizuri kwenye huo msimu. Msimu uliofuata alifika hatua robo finali, ni moja kati ya hatua kubwa sana amefika. Msimu huu amefika hatua makundi. Simba Sports Club msimu 2022 2023 alifika hatua ya robo finali, 2023 2024 alifika hatua ya robo finali, lakini msimu huu pia yupo hatua ya robo finali. Lakini ukiangalia kwa upande wa Tunisia, timu pekee ambayo imefanya vizuri ni timu ya Esperance de Tunisia. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine unaona vilabu vya Tanzania vimefanya kazi kubwa sana. Lakini ukiachana pia na Simba na Yanga, kuna Azam FC ambaye ameshiriki kwenye michuano hii msimu uliopita na pia performance yake haikuwa mbaya sana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia unaona kwamba tuna deserve kuwa hapa tulipo.
Na msimu kashiriki lakini katoka hatua za awali.
Yeah. Tuna deserve hapa tulipo, na moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa tuvifanye ni mikakati sasa ya kusalia hapa tulipo na kuongeza pointi zaidi kwenda hatua za juu zaidi.
E bwana, mjadala ambao unazua gumzo au unaendelea kuchakatwa mpaka sasa hivi huko mitandaoni ni kuhusiana na wachezaji wa ligi kuu ya NBC, ambapo tunazungumzia kwa upande wa Singida Black Stars wamebadilisha uraia na kuwa raia wa Tanzania.
Naam.
Hili pengine limepelekea labda kutokana na ubora wa ligi au pengine ni mazingira tu yamewavutia au kuna sababu pengine ambao imewafanya waingie kuwa waamue kuwa raia wa Tanzania.
Wa Tanzania. Yes, moja kati ya jambo ambalo naliangalia kwa jicho lingine kabisa la tofauti ni kutokana na hili jambo lililofanyika. Na moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo na vitamani viendelee kufanyika ni hivi, na vitu ambavyo navitamani vifanyike kwenye hili swala la kubadilisha uraia ni kuwapata wachezaji ambao tunawahitaji hasa kwenye timu yetu ya taifa, nafasi ambazo tunazihitaji kwenye timu ya taifa. Na moja kati ya nafasi ambazo tunazihitaji kwa kiasi kikubwa ni nafasi katika eneo la ushambuliaji.
Tutafute wachezaji ambao wanatamani kuchezea timu ya taifa ambao wanacheza kwenye maeneo ambayo sisi tunahitaji. Tutakuwa tumefaidika kama taifa. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars, kwa upande wao sidhani kama moja kwa moja wanalenga timu ya taifa. Kama wanalenga timu ya taifa moja kwa moja, basi itakuwa ni jambo kubwa sana. Lakini naona zaidi wanalenga kwa manufaa ya klabu yao. Wamebadili wachezaji ambao ukiwaangalia kwa kiasi kikubwa kwenye timu ya taifa si kwamba wanahitajika kwa kiasi fulani. Yes, Faisal Salum, Clement Mzize ni maeneo kwenye moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye maeneo ambayo kuna wachezaji wa aina hiyo.
Ndio.
Vitu ambavyo ukiviangalia kwa upande wa Singida Black Stars kutakuwa na manufaa kidogo, kwa sababu kuna habari ya kutafuta sijui vibali vya uhamiaji na nini na nini, gharama zitapungua kwa upande wao, na pia idadi ya wachezaji wa kigeni ni 12. Kwa hiyo kwa Singida Black Stars watakuwa na wachezaji zaidi ya 12 ambao ndani yao kutakuwa na wachezaji ambao wamebadilisha uraia.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa upande wa Singida Black Stars watakuwa wamefaidika, lakini kwa taifa sidhani kama wachezaji hao wataleta impact kubwa sana kwenye timu ya taifa. Ni vyema tukaangalia wachezaji ambao kwenye taifa watakuja na impact kubwa sana.
Lakini kwa upande huo huo na tukirevise nyuma, kuna sakata la Bernard Morrison, naye alitamani kuwa raia wa Tanzania, na Ken Gold kwenye mambo ya usajili wao wamemchukua na wakasema kwamba wanamtengenezea urahisi wa kunini wa kuwa raia wa Tanzania.
Ndio.
Je, hili nalo tunalizungumziaje?
Yes, Bernard Morrison ni wa sasa hivi, si Bernard Morrison wa misimu iliyopita. Alikuja akiwa na uwezo mkubwa sana, alifanya vitu vikubwa sana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kwa sasa hivi haonekani kama ni yule Bernard Morrison ambaye alikuja misimu miwili nyuma. Alivyokuwa Young Africans alifanya mambo makubwa sana. Alikuwa ni kama timu amebeba mgongoni kipindi Young Africans, yes, Young Africans ana struggle.
Akikosekana
Kipindi hicho Young Africans hawana timu bora kama walionayo hivi sasa. Kwa hiyo Bernard Morrison alikuwa ni kama mkombozi wa klabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa Young Africans, kwa Simba alivyokuja kipindi fulani, ni vitu ambavyo ukiviangalia kwa kiasi kikubwa amefanya vikubwa. Kwa sasa hivi sidhani kama atakuwa na impact kubwa sana akibadilisha uraia kwa upande wa Tanzania, labda kwa upande wa Ken Gold. Lakini nafasi yake Bernard Morrison, wapo wachezaji ambao wanakuja kwa nguvu zaidi, wanafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu ya NBC. Ukimwangalia Kibu Dennis Prosper ana deserve kufanya vitu vikubwa, amechukua nafasi ya wings kwa sababu ni moja kati ya nafasi ambayo Bernard Morrison anaicheza, anaifanya vizuri, anaitendea haki vizuri. Faisal Salum kwenye eneo la namba 10 anaitendea haki vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kwa sasa hivi Bernard Morrison ana impact kubwa sana kwenye timu ya taifa, labda kwa upande wa Ken Gold.
bwana, mimi naona labda wamenogewa na ligi yetu inazidi kupanda.
Yes, kwa kunogewa kwa ligi yetu ni jambo ambalo kiukweli halifichiki kwa sababu ni moja kati ya ligi ambayo kwanza sifa ya nchi yenyewe ni nchi ya amani, hakuna vurugu vurugu za hapa na pale, lakini pia ligi kuu yenyewe ya NBC ni ligi ambayo inaonekana inakuwa. Hata ukiangalia ubora wa ligi ya NBC, ubora wa ligi ya Ghana ambayo anatokea Bernard Morrison ni vitu vile tofauti kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviangalia unatamani kweli kucheza Tanzania, na hata kama utachezea Simba na Yanga, kucheza tu Tanzania ni jina kubwa sana utakuwa umejijengea.
Kwa hiyo Mwalimu Rama atuombe msamaha kama wanavyosema.
Yes. Yeah, yani kwa kifupi yale ambayo ameyasema Mwalimu Sead Ramovic ilikuwa ni kujitetea tu. Na tuweke wazi kabisa kwamba Sead Ramovic alitafuta tu kivuli cha kujifichia, lakini ubora wa ligi kuu ya NBC umedhibitika. Tena baada ya kuongea haikupita masaa 24 zikatoka renki za ubora
Renki ikatoka pale kwenye 6 ikaenda kwenye 4.
ikaenda kwenye 4. Na ile ligi ambayo kwa namna moja ama nyingine ameiona ni bora, tupo nyuma yake na hajatuzidi pointi nyingi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviangalia tupo katika eneo salama, na Sead Ramovic basi ikimfaa basi atuombe radhi.
Amelisikia hilo.
Yeah.
Bwana, sasa mkakati sasa ni njia gani pengine zinaweza kutumika ili kulinda nafasi hiyo ya 4 pengine na kwenda juu zaidi, yani tusishuke tena?
Yes, kwanza kabisa ningependa niseme wazi kabisa kwamba hata ligi ambazo tumezivuka Tunisia pamoja na Afrika Kusini hatujazidi sana kwa pointi nyingi.
Ndio.
Tanzania ina pointi 266.7, lakini Tunisia ina pointi 263.
Kwa hiyo ukitoa pale unapata kama pointi 200.3 hivi tumewazidi Tunisia.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Afrika Kusini ni kama 262.7. Kwa hiyo tumewazidi kama alama 4 hivi South Africa, Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviangalia tunahitaji kufanya kazi zaidi kusalia hapa tulipo, lakini pia kutoka hapa tulipo na kwenda juu, kwa sababu tukiteleza kidogo Tunisia anakuja kwa nguvu sana, maana Esperance de Tunis ni moja kati ya klabu ambayo kwenye michuano ya klabu bingwa, akiwa anashiriki klabu bingwa anakuwa na advantage kubwa, anakuwa na kidogo unaweza ukamtabiria afike nusu finali ama finali kabisa.
Ndio.
Yes, lakini Afrika Kusini Mamelodi Sundowns akishiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa unamtabiria afike nusu finali ama finali kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviangalia inatakiwa tufanye kazi kubwa sana kusalia hapa tulipo, lakini pia kutoka hapa tulipo kwenda hatua inayofuata. Simba Sports Club kama wanavyofanya, Young Africans kama wanavyofanya kwenye klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ni vyema waangalie ni kwa namna gani wanaweza kuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano hii. Lakini pia Azam FC ama Singida Black Stars kama wakipata nafasi ama klabu nyingine yoyote ikipata nafasi ya kushiriki michuano hii, basi wasiishie hatua za mwanzo za ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa sababu wanakuwa kidogo wanaongeza pointi chache sana kwenye michuano hii. Simba na Yanga ndio wamekuwa kama wanaibeba ligi yetu. Kwa hiyo naam,
Lakini kwa ule uhalisia ni kwamba Simba anaibeba sana Tanzania.
kwa miaka hivi karibuni Simba amekuwa ni kama amebeba ligi ya NBC mgongoni, kwa sababu kwa misimu zaidi ya 4 ameweza kufika robo finali kwa misimu hiyo.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia ameshiriki moja kati ya ligi kubwa sana African Football League kwenye miaka hivi karibuni.
Yes. 2023.
Yes, moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa upande wa Simba amefanya makubwa zaidi Young Africans kwenye miaka hivi karibuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiviangalia ni sahihi kabisa kusema hivyo.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bado unaendelea kutufuatilia kupitia Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara sehemu ya pili, ambapo hapa tunachambua michezo, ambapo tunagusia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo tunazungumzia kuhusiana na kupanda kwake pamoja na kurejea kwake. Na hivi sasa bado niko naye Andrea Masawe na mimi ni Kasim Gahu, tunaendelea kulingurumisha gurudumu hili. Endelea kutufuatilia kupitia Mlimani TV UDSM katika mtandao wa YouTube, lakini Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Na Andrea Masawe, nikirejea kwako sasa, ligi kuu ya NBC inarejea tarehe 1, Young Africans wanaingia dimbani dhidi ya Kagera Sugar.
Naam. Ndio.
Lakini kabla hatujaangazia michezo hiyo, ni kwa namna gani usajili ambao umefanyika katika dirisha hili dogo linaweza likaleta athari katika mzunguko huu wa pili?
Yes, athari ni kubwa sana Gao. Moja kati ya vitu ambavyo sikuwa navitarajia kwenye usajili wa mzunguko wa pili ni kuto kufanya usajili mkubwa sana kwenye vilabu mbalimbali.
Ndio.
Moja kati ya athari kubwa ambazo naenda kuziona ni kwenye vilabu ambavyo vimesajili wachezaji wengi zaidi kwenye mzunguko wa pili. Dirisha la kusajili wachezaji wengi nadhani ni dirisha kubwa la mwezi wa 7 wa 6 kuelekea msimu mpya.
Dirisha kubwa kuelekea msimu mpya,
Lakini huu dirisha la katikati hapa inakuwa ni dirisha la kuboresha
kikosi sehemu ambayo lilikuwa na
kikosi baadhi ya maeneo ambayo yalionekana yana mapungufu madogo madogo ambayo yanatakiwa kuzibwa. Moja kati ya vitu ambavyo naviona vinaenda kuleta athari kubwa sana kwa vilabu hivi vidogo ni kuingiza maingizo mapya mengi zaidi, lakini pia na hayo maingizo mapya hayana uhakika moja kwa moja kama yatakliki kwenye mfumo wa kikosi moja kwa moja. Mfano Ken Gold wamesajili wachezaji wengi sana, lakini kocha wao ni mpya pia.
zaidi ya 10. Ndio.
Sasa kama alikuwa kama kocha alikuwa tayari ana taarifa ya kwenda Ken Gold na taarifa yake ya kuboresha timu ndio imetumika kuwasajili wachezaji hao wengi, basi itakuwa na manufaa makubwa sana kwa Ken Gold. Lakini kama usajili ulifanyika kwa fluke ya kutokufanya vizuri kwenye mzunguko wa kwanza, itakuwa ni shida kubwa sana kwa Ken Gold. Moja kati ya vitu ambavyo vinakwaza sana ama vinapelekea vilabu vingi visifanye vizuri, hasa vilabu vya daraja la kati, ni kuto kuwahusisha walimu katika usajili. Kama usajili utafanyika kwa mujibu Taarifa ya mwalimu ambaye anakuja ndani ya kikosi, basi sidhani kama kutakuwa na anguko lolote la timu. Lakini kama usajili umefanyika na kocha kuhusishwa moja kwa moja, naona kwa namna moja ama nyingine itaenda kuleta athari kubwa sana.
Bwana, kabla ya kurudi kwa ligi kuu kulikuwa na pengine matarajio ya kuwa na CHAN mwaka huu mwezi wa pili, lakini mashindano yale yameahirishwa na timu nasema zikaendelea kupata mapumziko mpaka ratiba ilivyotangazwa.
Naam.
Hii unadhani kwamba inaweza ikaleta pengine ushindani zaidi kutokana na mapumziko hayo?
Mapumziko yalikuwa mafupi kwa kiasi chake, lakini pia yalikuwa marefu kwa vilabu ambavyo vilikuwa havifanyi chochote kile, na athari za kuwepo kwa vilabu ambavyo vilijisahau na kuruhusu wachezaji kwenda kupumzika. Lakini kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilibaki kwenye training, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaenda kufanya baadhi ya mazoezi, lakini pia kuna wachezaji walichukuliwa wakaenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi ya Mapinduzi Cup, kwa sababu Mapinduzi Cup ya msimu huu ilikuwa inashirikisha vilabu vya timu ya taifa.
Mapinduzi Cup.
Kwa hiyo kuna wachezaji wachache walienda kushiriki mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo huwezi kuona kama ni ligi ilisimama, lakini wachezaji walikuwa bado kazini. Kwa wachezaji ambao walienda kupumzika, basi tunawapa pole, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo havitakiwi kabisa kwa mchezaji ni kurelax. Na kwa ligi yetu, kwa mfumo wa ligi yetu ya NBC, ni kawaida sana ligi kuwepo, ligi kusimamishwa na ligi kuendelea. Kwa hiyo kama mchezaji atakuwa anajua asili ya ligi yetu ya NBC, hatakuwa amefanya makosa na kwenda kupumzika nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wangu ligi ilisimama, lakini wachezaji hawakuwa wamepumzika. Wachezaji wengi walikuwa bado wanacheza mpira, walikuwa bado ndani ya football. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na madhara makubwa sana.
Na kuhusiana na hapo hapo kwenye wachezaji kucheza au kufululiza michezo, Yanga na Simba walikuwa kwenye mashindano ya CAF na kesho na Jumapili Yanga anaingia mzigoni, Simba naye anaingia mzigoni kwenye sasa hii nayo inaweza kaleta athari gani wao kuingia katika ligi wakiwa wamefululiza michezo?
Na. Ne. Kwenye CRDB Federation Cup hawajafululiza kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa Simba na Yanga. Kuna range kubwa tu imetokea kutoka Simba acheze dhidi ya CS Constantine mpaka hivi sasa ni range kubwa sana, lakini pia Young Africans vivyo hivyo. Lakini pia nadhani mashindano ya CRDB Federation Cup yameangaliwa pia na wapinzani wa Simba na Yanga ambao wanaenda kukutana.
Ndio.
Sidhani kama Young Africans ataanzisha kikosi ambacho kitu wao tunakiona kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa kwa nature ya timu ambayo anakutana nayo. Na upande wa Simba vivyo hivyo kwenye nature ya timu ambayo anakutana nayo astahili kuanzisha hata kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa upande wa Simba na Yanga, ligi ratiba si kwamba imewabana sana, lakini nature ya vilabu hivi vya Simba na Yanga na nature ya timu ambazo wanakutana nazo kwenye CRDB Federation Cup wakiwa na uwiano mzuri wa kupanga vikosi na nini, sidhani kama italeta matatizo makubwa ndani ya timu.
Kwa maana kwenye makaratasi tunashinda na uwanjani tunapeleka kikosi kibovu tunashinda.
Na tunashinda.
Sawa bwana. Bwana, kwa kumalizia sasa tunaelekea katika duru la pili ambalo ndo linaonekana lina ushindani wa kumtafuta bingwa, kushuka daraja, kila mtu anajitafuta kivyake.
Ndio. Atakayesalia na nini? Ndio.
Kuelekea kwenye hili mzunguko la pili, tunasema limzunguko maana lina mambo mengi.
Naam.
Waamuzi sasa wafanye nini? Maana kumekuwa na malalamiko kuhusiana na sijui na waamuzi kutokuwa fair katika maamuzi yao. Unawashauri nini pengine ili kuboresha ligi hii?
Yes, ninachokiombea kwa mzunguko wa pili, tafsiri ya sheria 17 za mpira wa miguu ndani ya dakika 90, basi naziombea ziweze kuwa sahihi, kwa sababu ni ligi ambayo inaenda kuamua hatima ya vilabu mbalimbali, hatima ya vilabu mbalimbali kusalia ligi kuu ya NBC, hatima ya vilabu mbalimbali kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kuchukua ubingwa wa NBC.
Ndio.
Tatizo moja la mwamuzi kwenye mchezo mmoja kwenye mzunguko wa pili linaweza likabadilisha taswira nzima ya ligi kuu.
Naam.
Kwa hiyo inabidi wajue hilo na walike kabisa akilini, kuwe na utulivu mkubwa kabisa wakati wanatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu pindi wanapokuwa uwanjani, kwa sababu kushuka kwa klabu yoyote kwenda championship kuja kupanda ni tunasema ni kazi, yani tunasema ni kwa uwezo wa Mungu Baba kwa sababu kuja kupanda inakuwa ni Tunasema ni kazi nyingine kubwa sana.
Ni kazi.
Mbeya Kwanza ulimuona, lakini sasa hivi umuone, naamini ligi iliyopita kupanda tena.
Ndio. Ndio.
Kuna klabu inaitwa Mgambo Shooting ya Tanga.
Ya Tanga.
Kuna wakati zilishuka klabu tatu za Tanga, African Sport na Mgambo, lakini Coastal Union ndo ameweza kupanda peke yake, lakini Mgambo, African Sport bado hawajapanda.
Zilikuwa Coast Africa Sport na Mgambo. Wengine bado wako
Unaweza ukaona ni kuna ugumu kiasi gani wa kupanda ligi kuu ya NBC. Lipuli vile vile ndo imepotea vile vile, hivyo Stand United, Mwadui.
Stand United ndo tunazisahau hivi.
Unaona kuna athari kubwa sana ya vilabu kushuka. Kwa hiyo tunatarajia atakayeshuka awe ana deserve kushuka, atakayechukua ubingwa a deserve kuchukua ubingwa, atakayeshiriki ligi ya mabingwa ashiriki akiwa ana deserve kushiriki michuano hiyo.
Naam, shukran sana Andrea.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huo ndo mwisho wa sehemu ya Jahara sehemu ya pili, ambapo hapa tulikuwa tunazungumza michezo na ulikuwa nami Kasim Gahu. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV.